Unaiona nafasi ya Young Africans yakivuka hatua ya makundi?
Mimi naona kwa asilimia kubwa kwa hatua ambayo amefikia kwa lile kundi, yeye anavuka, yeye na National Line, hakuna kipingamizi.
Nyie Simba?
Mimi nisiwe mnafiki.
Kwa nini?
Nisiwe mnafiki. Simba kuvuka, nakuja kusema Simba kuvuka kwenye hatua hii kwenda kwenye hatua ya robo fainali, msemo wa maandiko ni sawa na tajiri kwenda peponi au sana tajiri kupita tundu la sindano.
Bado mna nafasi.
Simba naiona kwenye anguko kubwa, na hapa tunavyozungumza hivi, kama tutafika Januari kwenye uchaguzi, Tuna uchaguzi Januari, na baada ya uchaguzi ndo tunaenda kwenye mechi.
Na uchaguzi.
Na unajua kusema, nasema kama Simba kama Simba tusipofanya mabadiliko kuondoa kile kirusi, lile jasusi linayetutafuna pale Simba, linayetuangamiza pale Simba, mimi nakwambia mama yangu mwanamke, nimekalia ile sofa na leo ni siku ya Jumangapi?
mtakutana na Mwarabu,
Jumatano.
Na leo siku ya Jumatano.
Sawa. Simba tunakuja kufungwa hapa nyumbani dhidi ya Esperance de Tunis.
Mnaanzia ugenini, mnakuja kumaliza nyumbani.
Sawa. Kwa ndo yani kwa mechi inayokuja tu tunafungwa tunatoka.
Unatamani kuona mnautumia uwanja wa Benjamin Mkapa. Kumbuka karibu mechi ya tano kama sikosei, hampati matokeo Benjamin Mkapa, na watani zenu wameukimbia uwanja.
Dada yangu, mfamaji aishi kutapatapa. Sawa. Simba Sports Club hatuna shida na uwanja Benjamin kwa Mkapa. Shida Sports Club tuna shida ya yale matapeli ambayo tuliokuwa nayo pale.
Sasa kwa nini mkashinda Meja Isamuhyo na mkaenda kushindwa pale?
Meja Isamuhyo tumemshinda nani?
Na tumemshinda Mbeya City akiwa pungufu. Kumbuka hilo. Akiwa pungufu Mbeya City.
Na Mpanzu alikiwasha kweli kweli.
Alikiwasha wakiwa pungufu Mbeya City.
Yes.
Yaani sio Mbeya City ambayo ilikuwa imekamilika ambayo ime draw na nyuma mwiko.
Yaani baada ya kadi nyekundu
ndio tukapata hayo magoli matatu. Bila kadi nyekundu pale tulikuwa tutoboi.
Bajaber anatia mambo dakika za mwisho.
Sasa Bajaber ilikuwa ni bahati mbaya. Unajua kuna wakati vitu vyetu tuzungumze kweli. Mimi siwezi kumzungumzia Bajaber kusema kwamba eti yeye ni the baller, eti yeye ni hatari.
Lakini walimuimba sana.
Unajua sisi kuna wakati mashabiki tuna ugonjwa kama ugonjwa wa degedege. Sawa. Yaani sisi tuna tabia miemko ile. Sawa. Unajua degedege kwamba linakukuta sehemu ambayo kutarajia. Sawa. Ghafla mtu anakutetemeka ndio Simba. Sawa. Tumemwimba Bajaber kwa sababu ameingia tu, amepata mpira, ule mpira ameunganisha, umeenda kumgonga adui, mpira umeingia nyavuni. Imeonyesha kwamba ni mchezaji ambaye ameingia na kismati. Sawa.
Mwenye bahati yake.
Lakini baada ya pale mimi kama tulikuwa ndugu yangu kama sikiza, hebu tuangalie kwanza, je, akishika mpira namna dribble zake, chenga zake, mikimbio yake.
Mikimbio,
Baada ya tukasema hapana, bado. Subiri kwanza, subiri kwanza.
Bei ya jioni.
Tusubirie kwanza alikave kwanza, ndipo tutaweza kumchambua kwamba je, Bajaber ni yule ambaye tunamzungumzia au la, ili ni galasa. Kwa hiyo nakuja kusema kwamba Simba tuna hali mbaya kuvuka kwenda kwenye robo finali michuano ya ubingwa. Sisi kwetu ni ndoto ya bunuwasi.
Ni nyuma mwiko.
Sawa.
Kwa hiyo nguvu zote sasa muwasupport Young Africans.
Tuna kila sababu. Tuna kila sababu. Sawa. Tuna kila sababu. Kama viongozi wa Simba hatutawatoa. Kama Mangungu hataondoka.
hatotoka,
Kama Matola hataondoka. Wallahi tena sisi tusiwe tu wanafiki au wachoyo ya fadhila.
Mashabiki wa Simba pia inabidi tuisupport Yanga, tuvae jezi za Yanga.
Yanga Africa.
Tuwe tunaenda kwenye mechi zetu. Sasa tuisupport nchi kwa sababu kuna jinsi.
Tuvae jezi zetu za Simba. Ila mechi ukiwa anacheza Yanga Africa twende tukawasupport kama taifa.
Sio kama timu, kama taifa.
Kama taifa. Kwa sababu Simba mpaka dakika hii tumeshindwa.
Mwakani muda sio mrefu pia mtakutana na Young Africa.
Na nasema Simba tumeshindwa kujipambanua safari hii. Na bado tunazidi hujuma, firigisu, ushenzi, ufigisu, ujinga unaendelea kwenye klabu ya Simba. Mangungu, Mangungu. Who are you Mangungu?
By the way.
Yaani kuna wakati mimi naomba kabisa kwamba Mangungu tumfuate nyumbani kwake. Na Mangungu mimi niko tayari sasa naanza kufanya upelelezi.
Nimjue Mangungu anakaa wapi.
Na aliwakimbia Benjamin Mkapa.
Na kwa taarifa nimesikia kwamba Mangungu anakaa Mbweni. Maana ametukimbia sana.
Mbio nyingi.
Amekimbia Kinondoni, tunasikia kwamba sasa hivi Mangungu anakaa Mbweni na Matola. Kwa hiyo ninawapa taarifa mashabiki wote wa Simba na wanachama wa Simba, Mangungu anakaa Mbweni.
Wako pamoja.
Subirieni baada ya siku mbili tatu na nitawaambia na amepanga nyumba ipi. Mangungu tunapaswa tukamshughulikie haraka iwezekanavyo. Bila kumshughulikia Mangungu anatuaibisha. Tunaenda kufedheheka msimu huu. Mo Dewji anapata hasara. Jayrutty anapata hasara. Unajua watu waje shida hata waelewi. Jayrutty atapata hasara. Ameingiza pesa nyingi sana. Hawa nani Betway wameingiza takriban bilioni 38. Zitarudije kama tutaishia hatua makundi? Zitarudi vipi? Performance zikiwa mbaya na promo inakuwa mbaya. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kukaa. Mashabiki wale wote najua wapo wanachama wanafiki wengi nawajua, ambao wao wana vigeugeu, yani wapo na biduka biduka, na sasa hivi washaanza kumshambulia mtu mmoja. Mangungu hawamzungumzii kwa sababu tayari Mangungu ashapata, ashawapa hela.
Sasa wamehamia kwa Matola.
Alikaa
Wamehamia kwa Ahmed Ally. Wanasema Ahmed Ally anavusha siri. Unaona? Kwa hiyo wamemwacha Mangungu. Mimi niseme Mangungu awalipie kodi, Mangungu afanye safari hii. Mimi wallahi tena popote Mangungu alipo na mimi malaika nipo. Namtafuta Mangungu mpaka nitazaa naye.
Malaika.
Si mwadhuria? Na Matola, yani kumwacha Matola awe kocha msaidizi wa klabu ya Simba ni wallahi nakuja kusema ni bora kocha msaidizi sawa kwenye klabu ya Simba tumchukue Jemedari Saidi
Awe kocha msaidizi.
Awe kocha msaidizi.
Ni kweli.
Si mwadhuria? Bora Jemedari Saidi tumchukue tumwazime hata kwa buda msemaji. Aende Simba kaisaidie. Kwa sababu Jemedari Saidi yuko vizuri, ana uelewa na ujua mpira vizuri sana. Manake na pia ana vitu vichache tu vya kumweka sawa, atatusaidia. Lakini kubaki Matola pale ni sawa na Simba kuendelea kuisambaratisha kabisa.
Malaika, pengine kwa kumalizia tumzungumzie Jonathan Sowah. Amekuja Pantev hamtumii. Sasa hivi Matola naye tunaona anamuweka bench. Pengine shida ya Jonathan Sowah ni tatizo liko wapi haswa? Kumbuka kuwa alikuwa klabu ya Singida Black Stars na alikiwasha kweli kweli akiwa huko.
Mimi sioni shida yake. Mimi naona shida ya viongozi. Niulize kwa nini?
Kwa nini?
Jonathan Sowah tumecheza mechi ngapi kwenye ligi?
Karibu kama 4, 3.
Simba tumecheza mechi 4.
4.
Mechi ya juzi ndo tumepoteza. Ndani ya mechi 4 Sowah na goli ngapi?
3.
Na ana goli 3. Ana goli 3
Kwa kila mechi. Kasoro ya juzi.
Mechi moja hajafunga.
Kasoro ya juzi.
Sasa na bado na pia alitoa assist. Haya, tuende kwenye kabingwa. Michezo ambayo wao wameweka benchi afu baadaye wanamuingiza kwenye kabingwa. Yeye akiingia ndiye anasababisha timu ipate magoli.
Na wanamuweka bench.
Sio nzuri, eh? Lakini wao wanamweka benchi. Shida iliyopo sio kwa Sowah. Kila mwanadamu ana madhaifu na mapungufu yake. Sowah ana shida. Angekuwa na shida asingekuwa anafunga magoli. Angekuwa na shida asingekuwa anatoa assist. Sema shida iliyopo kwa wale viongozi matapeli, akina Matola, akina Mangungu, wajumbe wake akina Tageni, wala wachezaji wanawagawa. Pantev kwa nini alikuwa mwanzishi?
Kwa nini?
Pantev, maana nisema kwamba Pantev alikuwa sio kocha.
Pantev alikuwa sio kocha kwa sababu cha kwanza kabisa sijui alikuwa anatumwa na nyuma mwiko, sijui alikuwa ni kocha wa bei gani, kwa sababu mechi kama ambao tulikuwa tunataka matokeo ile ya kimataifa, Hujaweka striker yoyote na mastriker wanne.
Una force namba 9.
So yaani hujaweka striker yoyote na hatujafungwa, unaweka tu viungo wakabaji. Mdao hatujafungwa, hatujafunga. Sisi ndio tunataka matokeo, tuko home, hatujaenda away.
Ndio.
Hujatuwekea striker, mwisho wa siku tunafungwa hapa. Sasa unaona kwamba ni kocha wa aina gani? Kwamba pale hamna kocha, alikuwa ni kocha wa bei ya jioni, ni mpigaji.
Tukategemea pia Matola ataanza kumtumia Jonathan Sowah, lakini tumeona kilichotokea.
Ninaamini mechi ya kwanza ya kule dhidi ya nani alimwanzisha.
Mbeya City.
Yes. Alianza Jonathan Sowah.
Alianza.
Na alitia kamba.
Sawa. Aliweka. Yaani yule hawezi aachi kuweka. Yes, mimi yani maana mimi nakwambiaje, yani ukiniambia Jonathan Sowah eti kidogo performance imeshuka, mimi nitakushangaa. Ameshuka wapi? Mtu aniambie. Utukutu mchezaji msaka kama yule ni kawaida, tunamwona hata Ronaldo juzi kapata nyekundu kwa timu ya taifa. Sawa. Kwa sababu gani? Kwa sababu mtu anamzonga mpaka yani anamzonga mpaka mtu anamkumbatia. Sio mpira huo, toka bana, anazingua. Mtu anatafuta jina kwa Sowah kwamba nilimkaba Sowah. Mtu anatafuta jina alimkaba nani? Cristiano Ronaldo. Tulikuwa tunamuona kina Balotelli, akina Travis. Tunaona kama hao. Sio shida, hata Mo Salah tunamuona sometime anamzingua nani beki.
Hata Messi wengi tu wote.
Sawa. Hizo ni issue za kawaida katika masuala ya mpira.
Ndio.
Ila sasa unaposema Sowah ameshuka kiwango, wewe unatakiwa tukuchunguze. Wewe ndio miongoni mwa mmoja wapo wachezaji kwa mashabiki ambao mmetumwa na nyuma mwiko. Wewe ndio miongoni mwa watu ambao nyinyi kwa mnaungana njia moja na nani na Mangungu. Sowah ni bado ni Sowah yule yule.
Bruce striker.
Kikubwa tu tupate kocha.